Thank you for that report, Catherine. Now, as the year comes to an end, dozens of displaced families will usher in the new year in a camp set up in one of the local public schools. This follows the ongoing inter-community conflict in Angata Barikoi, Transmara South, that has left nearly 300 families homeless. With schools set to reopen in the coming days, uncertainty hangs over where the families will go next to pave way for the learners. The displaced families have decried that no government relief has yet reached the camp. Ken Gashuhi reports.
For weeks now, Sankale Primary School has turned into a temporary home for nearly 100 families displaced in the ongoing intercommunal conflict in Angata Barikoi, Transmara, south of Narok County. With the tension still palpable, Miriam Koros and her children, who are among the evictees who had their own homes, will be crossing over the new year here under unfriendly conditions. The situation is expected to worsen following an alert by the Met Department on heavy rains in Narok and 12 other counties for the remaining days of the year.
Watoto ni wawili, hata nimepata shida, ninalala samandi na hakuna mattress, hakuna mablanketi.
Tunateseka sana, watoto ni wagonjwa, tulali usiku, na unajua tunalala kwa ajili ya simiti, wanakuwa wagonjwa kuanzia asubuhi mpaka jioni, kama tunakaa kwa nini kwa baranda tu hivi. Sasa tunaomba serikali tusaidie dawa.
Although this has become a safe haven for the victims, the families are living here in uncertainty as the dates for reopening of schools draw closer.
Kwa sababu saa hii ni wakati wa kuenda kufunguliwa shule, na hii shule watoto lazima wakuje wasome hapa ndani. Kwa hivyo naomba serikali, yule mtu anahusika, mufanye haraka ili mtoe hao watu hapa na muhakikishie usalama yao mahali wanaenda, maana hao wanataka usalama ijulikane imekaaje huko, ndio hao warudi manyumba zao.
The families have also decried that the government has neglected them in provision of relief supplies, leaving them dependent on the little received from Kenya Red Cross and the church.
Tunawashukuru wote ambao ni watu wa heri njema, hasa askofu wetu John Obala wa Jimbo Katoliki la Ngong kwa kutuma Padri Francis kutoka Ngong pamoja na wengine kutuletea chakula, kutuletea mavazi ambayo ni ya kuwasaidia wenzetu ambao wameathirika na yale ambayo yamekosesha amani katika maeneo haya.
The victims have called on the government to expedite restoration of peace in the area for resumption of their normal lives. Ken Gashuhi, KTN.
Mounting tension is gripping thousands of